Try as much as possible to be available. Try as much as possible to create time to ensure you also please her. Lakini kama umplease, hauko pale, bwana utagongewa bwana hata na mtu wa gate.
Lakini na feel pia tunapatiana, lakini na feel pia tunapatiana room for the ladies to do anything, because unapatanga saa zingine schedule imekupush.
Wewe unasikia huyo anasiagwa. No.
As a man, for me, okay, according to my understanding ni as a man unafaa push your work ndio ina come first, your work ndio ina come first, alafu sasa the other things zina follow.
Hii ni kitu nilikuwa
Unaona ukipata your work Monday to Monday, there's something you're doing wrong and you'll never be wealthy with that schedule.
Monday to Monday si
Ukikuwa na schedule yako, wacha nikwambie saa hii, man to man, schedule yako ikikuanga Monday to Monday, there's something you'll miss out na life yako itakuanga complete. Make sure you have time for the boys. Make sure you have time for your wife. Make sure you have time for your children. That is what in account yangu as wealth and success. Na maana unaona, as much as una chase goals and all things, make time for money to work for you. Si wewe usikuwe wewe ndio the actual labor. Ukiwanga wewe ndio the actual labor, then utaishi hapo milele. Na with time utakuwa fatigued.
I'd like to make a nuance kwa hiyo. Again, na understand life ni one man's show. Kuna mtu mwenye akibalance work na life ina make sense kwake, na kuna msee akigo for work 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 bado ina make sense kwake.